E bwana, mambo yamegeuka tena, amekuwa ni mtafutano huko katika viunga vya Dar es Salaam Young Africans ambako sasa rasmi tunaona kocha mwingine au tunaona sura nyingine kabisa katika uwepo wa michezo na burudani. Huyu ni Miloud Amorim pamoja na Miguel Gamondi. Kumbukwe mwanzo walikuwa walifanya kazi hivyo Miguel Gamondi, huku mkurugenzi wa benchi la ufundi alikuwa ni Miloud Amorim. Sasa this time tunashuhudia kinachoenda kutokea ni kwamba Young Africans wanafanya transformation nyingine ambayo itakuja kuwa favor kwenye maeneo yao ambayo walikuwa wanayahitaji. Sasa unakuja kuona Gamondi ni kama vile Young Africans wanataka kumvuta ili kumleta. Kwa nini? Kwa sababu wamegundua vitu vichache ambavyo ni muhimu. Gamondi aliwahi kuwa na Yanga kwa mafanikio makubwa. Gamondi amewahi kuifundisha Yanga kwa success kubwa, kwa hiyo inaweza kuwasaidia kwenye mambo yao, kwa sababu tayari Gamondi anaijua Young Africans kuliko hata Pedro Goncalves. Lakini sasa Gamondi alikataa, alisema kwamba kujiunga Young Africans nitajiunga, lakini si kipindi hiki. Yaani kipindi ambacho Young Africans na matatizo siwezi nikajiunga kwa sababu mtanibebesha gunia la misumari, kwa sababu Young Africans hii ambao mnataka kunipa ni Yanga ambao tayari ina matatizo. Kwa hiyo inaweza ikanikosti ikanisababisha mimi nikakosa sifa kwenu, na naijua Young Africans ni ya wapambanaji, lakini pia hawanaga uvumilivu, so this it could be danger for me, itakuwa danger sana. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo ilipelekea sasa Young Africans kumwongeza mkataba au kumbakisha Pedro Goncalves, kwa sababu walichokigundua ni kwamba Miguel Gamondi ameshagoma kuongeza kujiunga na Yanga, na alisema yeye anataka nijiunge mwanzoni kabisa mwa msimu, sio hapa, kwa sababu hapa tayari naona kama Young Africans imeshavurugika, na unamjua kabisa Gamondi misimamo yake na mambo yake, anajua vitu vingi sana, lakini pia anajua kusimamia misimamo yake. That's why Miguel Gamondi aliwachinjia baharini na kuwaweka katika hali ambayo hata wao hawakuweza kuelewa nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo Young Africans wanaendelea kujitafuta na kutafuta kocha ambaye atawapa walau kile ambacho wanastahili, kwa sababu Young Africans ni timu ambayo muda mwingine wapo sawa, muda mwingine hawapo sawa. Yani utawaelewa leo, kesho utawashindwa kuwaelewa. Yani hawaeleweki, niseme tu kiufupi, kwa sababu huwa wanachokitafuta hata we kuna muda mwingine unaweza kusema they don't know what they find, yani hawajui nini ambacho wanakitafuta. Yes, kwa hapa issue ipo tu ni kwa Gamondi kusubiri mpaka msimu mpya uanze kumalizika.